Rais wa Ukraine ameshatangaza kuwasili huko Berlin nchini Ujerumani kwa ziara rasmi siku ya leo Jumapili, na ni baada ya kuondoka huko Roma baada ya kukutana na Papa Francis na Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni. Bwana Volodymyr Zelensky kwa mbwembwe anasema tayari nipo Berlin, anaandika pia kwenye ukurasa wake wa Twitter, lakini pia anasema silaha, kifurushi chenye nguvu, ulinzi wa anga, ujenzi upya EU na NATO, usalama utakuwa wa kutosha katika ardhi ya Ukraine. Anajitapa akiwa katika ardhi ya Ujerumani, anaamini serikali ya Ujerumani itaweza kumsaidia katika kukabiliana na majeshi ya Urusi. Kadhalika amepata wasaa kuzungumza na viongozi wakati huko Roma huko nchini Italy. Wakati anazungumza na Papa Francis, makubaliano yao ni kwamba ni kumalizika kwa vita kwa amani huko nchini Ukraine. Ingawa haikuelezwa ni nini atakipata kutoka Italia, lakini kwa Ujerumani ni tofauti. Serikali ya Ujerumani inatayarisha utoaji wa silaha na euro bilioni 2.7 kwa nchi ya Ukraine, ilitangaza siku ya jana Jumamosi. Kifurushi hicho kinatarajiwa kujumuisha vifaru 30 vya Leopard, lakini magari ya kivita, ndege zisizokuwa na rubani na mifumo ya ulinzi wa anga na makombora na risasi. Ratiba ya Zelensky huko Ujerumani bado haijathibitishwa rasmi, lakini kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya ndani, anatarajiwa kukutana asubuhi na Kansela Olaf Scholz na rais wa nchi hiyo Frank-Walter Steinmeier. Lakini pia anaweza kuelekea katika mji wa magharibi mwa Ujerumani wa Aachen, ambapo mwaka huu atatunukiwa yeye na watu wa Ukraine tuzo ya Charlemagne, heshima iliyotolewa kwa juhudi za kukuza umoja wa Ulaya. Hata hivyo, inadaiwa kwamba kwenye hafla hiyo rais wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen na waziri mkuu wa Poland Mateusz Morawiecki wanatarajiwa kuhudhuria katika sherehe hiyo. Lakini tutazame umuhimu wa ziara hizi kwa Bwana Volodymyr Zelensky kuelekea kwanza Italia na wakati huu Ujerumani ndani ya siku hizi mbili. Ikumbukwe kabla ya ziara hii Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, wiki zilizopita alielekea katika baadhi ya mataifa ya Ulaya, na moja kati ya maeneo muhimu ambayo alitembelea, aliahidiwa kupatikana kwa silaha zaidi. Lakini rais huyo Bwana Zelensky, wakati alipowahi kuzungumza na Olaf Scholz nje kidogo ya ikulu ya Marinka mjini Kiev, ilikuwa ni Juni 16 mwaka 2022, ambapo alifanya mazungumzo hayo na Zelensky. Hata hivyo, inadaiwa kwamba uhusiano kati yake na Bwana Olaf Scholz ulikuwa unaonekana wa kupanda na kushuka, na bado kuna mashaka juu ya uhusiano wao. Wamekutana ana kwa ana mara mbili tu, na hii ni mara ya tatu tangu uvamizi wa Urusi huko Ukraine ulipoanza mapema mwaka 2022. Mara ya kwanza ilikuwa ni Juni iliyopita huko Kiev, ambapo muda mrefu baada ya wanasiasa wengine kutembelea huko. Mkutano huo ulitanguliwa na ugomvi kati ya Berlin na balozi wa Ukraine nchini Ujerumani wakati huo, Andrij Melnyk. Mwanadiplomasia huyo aliyezungumza wazi alimshutumu rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier kwa kuwa karibu sana na Moscow na Scholz kwa kusitasita kwa muda mrefu kupeleka silaha Ukraine. Hata hivyo, ikumbukwe kwamba Steinmeier ambaye wakati alipokuwepo kansela wa zamani wa Ujerumani Bi Angela Merkel, miongoni mwa makubaliano yao ilikuwa ni kumaliza vita huko nchini Ukraine bila mapigano. Lakini Steinmeier alitaka kutembelea Kiev na mwaliko wake ulighairiwa, na wakati Scholz alipokatisha ziara yake mwenyewe iliyopangwa kwa Kiev kujibu Melnyk, alimuita kansela Belidi Lebowski soseji ya ini iliyochukizwa, usemi wa Kijerumani unaotumiwa kuelezea mtu ambaye ni mtoto au aliyekasirika kwa urahisi. Na ilichukua wiki kadhaa kwa mambo kutulia, lakini wakati huu uhusiano wa mataifa hayo mawili kwa maana ya Ujerumani na Ukraine umeanza kuboreka sana. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Bwana Henning Hoff kutoka Baraza la Mahusiano ya Kigeni la Ujerumani anasema kutoka Melnyk hadi utulivu zaidi, hasira za Olaf Scholz ziliisha. Mabadiliko ya uongozi katika Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani kutoka kwa Christine Lambrecht hadi Boris Pistorius pia yameboresha uhusiano wa Ujerumani na Ukraine. Pamoja Pamoja na Pistorius. Sasa kuna waziri wa ulinzi kazini ambaye anasema kwa uwazi kabisa kwamba lengo lake ni ushindi kwa Ukraine, alisema Horst Pistorius, na alihakikisha kuwasilishwa laini na kwa wakati unaofaa kwa vifaru vya vita pamoja na silaha zingine za kivita huko nchini Ukraine, wakati huu Bwana Zelensky akiwa katika nchi hiyo ya Ujerumani. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote. Lengo letu ni kukujuza yanayojiri katika habari za kimataifa, lakini bila kusahau za hapa nyumbani Tanzania.